ألم ترى كيف فعل ربك بعاد. ايش معناه؟ Hajafika bwana, hajasikia. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ايش معناه؟ عندك يا صالح.
Hakika hayo ya viapo hivyo ambayo viapo vilivyopita ni vinazingatiwa kwa wale ambao wenye kufahamu, wenye kuelewa.
Nini maana hal katika aya hii?
Taukidia maana yake ni inna.
Bimaana inna. طيب, يعني ماذا يسمعني؟
والليل إذا يسر.
ايش معنى والليل إذا يسر؟ عندك يا طبيب يا خميس. قوله تعالى والليل إذا يسر، معناه nini? نعم, hapa elimu ni naam.
Na usiku unapofunika asubuhi unapopambazuka.
Okay, usemaje bwana?
Usiku unapoingia kwa kauli ya Ibn Abbas na Ibn Kathir usiku unapoondoka.
Ibn Abbas anasema unapoingia unapoondoka,
Unapoondoka.
umegeuza maana, umepeleka mbele, umerudisha nyuma. Kauli ya Ibn Abbas idha yasir bimaana idha dhahaba, sawa. Ibn Kathiri akasema kwamba inaweza ikachukua ikawa na ihtimali ya kwa maana idha dakhala, kwa sababu kuondoka kwa alfajiri ambayo ndio tumeanza kusoma katika sura, kuondoka kwake kunaashiria kuingia kwa nini? Kuingia kwa usiku. Tulisema hivi. Tayeb, baada ya hapa anasema Allah mtukufu, alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad. Angalia kuna maji maji hapa kidogo, na maji kidogo. Alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad, nieleze Muhammad yale aliyofanya Mola wako kwa watu wa Ad. Wapi ya ikhwan? Tayeb, anasema Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad. الخطاب هنا لكل من يوجه إليه هذا الكتاب العزيز وهم البشر كلهم بل والجن أيضا. ألم تر أيها المخاطب. Anasema Alimamu Ibn Uthaymeen, maelekezo hapa anayotoa Allah subhanahu yanamwingia kila yule ambaye anafaa kuelekezewa maelekezo haya yanayotoka katika kitabu hiki kitukufu. Kwa ujumla wake wanakusudiwa viumbe binadamu, lakini pia aya inawagusa majini. Akasema hivi, mnaonaje enyi ambao mmehutubiwa maelezo haya, kaifa faala rabbuka bi'ad, vile alivyofanya Mola wako kwa watu wa Ad. Wazi? Hao watu wa Ad ni Irama, ni kabila linaloitwa Irama ambalo sifa yake hili kabila dhati al-imad, ni lenye nguvu. Sawa? Alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad, man hum Ad? Irama dhati al-imad. Wazi? Naam. Vipi nieleze Mola wako alivyowafanya watu wa Ad, ambao hawa watu wa Ad maeneo yao waliokuwa naishi yanaitwa Irama katika tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, Irama ni jina la kabila la hao watu wa Ad. Yadudu huko kwa Irama, imma ni jina la maeneo au ni jina la kabila, na kauli yenye nguvu ni kwamba Irama ni jina la kabila la wa watu ambao kwao alitumwa Nabiiullah Hud, na wao kaumu yao inaitwa qaumu Ad. Na sifa yao hawa dhatul imad, sawa, walikuwa wana majumba makubwa ambayo yana ishara wao walikuwa ni watu wakubwa wenye nguvu sana. Wazi. Anasema al-Imam Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika tafsiru Thamini, yani anakusudia hapa Allah, man ladhi fa'ala bihim, hivi Allah aliwafanya nini hawa watu wa Adi? Wa Adu, na hawa Adi qabilatun ma'rufa, ni kabila lenye kujulikana fi junubi aljazira al-arabia, ambalo kabila hili lilikuwa linaishi kusini mwa jazira al-arabia ambayo kwa sasa inaitwa Saudi Arabia, na wakati huo hii kusini ilikuwa ni maeneo ya Yemen. Kwa ina maana hawa walikuwa wanaishi maeneo ya wapi? Walikuwa ni wakaazi wa maeneo ya Yemen. Sawa? Naam. Watu wa Yemen nao walifanya jeuri. Walifanya jeuri katika zama zilizopita. Hata Allah tabaraka wa taala amewataja pia katika sura 7 katika kauli yake anaposema, nani anakumbuka? Jannatani an yaminin wa shimali. Naam. Jannatani an yaminin wa shimali kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Angalia maneno, aliwabadilishia akawapa bustani mbili ambazo zina neema, wakawa wanakula wanachokitaka, ila hawa watu hawakushukuru neema ile. Sawa? Aina. Faqalu rabbana ba'id baina asfarina, akamwambia Mola wao, e Allah, huu karibu tunaopata kwenda kuchuma na kurudi hatutaki, nataka safari ziwe ndefu. Wadhalamu anfusahum, wakawa wamezidhulumu nafsi zao. Faja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kulla mumazzaq. Sawa jamani? Naam. Allah anawaanza watu wako akasema, laqad kana lakum laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya, laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya, hakika ilikuwa kwa watu wa Saba katika yale makazi yao walikokuwa wanaishi kuna mazingatio makubwa sana. Jannatani an yamini wa shimali, walipewa bustani mbili, moja ipo upande wa kulia, moja upande wa kushoto. Kulu min rizqi rabbikum, endeleeni kula katika riziki za Mola wenu, washkuru lahu, na mshukuruni Allah ili apate kuwazidishieni. Lakini wakafanya jeuri, na Isaba ni maeneo hayo ya Yemen. Kwa Yemen, watu wa Yemen walineemeshwa, lakini nao pia walikuwa na jeuri. Tunakuja katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea fadhaili za watu wa Yemen. Nani anakumbuka fadhaili za watu wa Yemen? Aha. Wa inni la udhadu nnasa an ahli al-Yamani, mimi nitawakinga watu wasiingie kwenye kunywa kwa ajili ya watu wa Yemen. Tayeb, akitokea mtu akafanya istifkhar kwa kuwa yeye ni mkazi wa Yemen kwa sababu ya hadithi hizi ambazo zipo nyingi, sawa, akawa amejitukuza kwa kuwa kwake yeye ni mtu wa Yemen. Je, utukufu huo, kujitukuza huko kuna muunga mkono? Vipi?
Inategemea kama atakuwa ameshikamana na mwenendo wa sawasawa itakuwa yuko sahihi, lakini kama atakuwa bado yeye amebaki kujifaharisha tu kwamba ni mtu wa huko, bado itakuwa msaidii chochote.
Makazi hamnufaishi mtu wala hamdhuru mtu. Kinachomnufaisha mtu na kumdhuru mtu ni imani na ukafiri. Atakapokuwa muumini atanufaika na imani yake, asipokuwa muumini atadhurika na ukafiri wake. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sio jambo la istifkhari, kwa sababu yani ujumla wa bishara hii umeambatanishwa na imani. Na ni nani ambaye anakwenda mbele za watu akajitukuza kwa imani aliyonayo? Hiyo ni ishara ujahili wa mtu huyo. Tumeelewana vizuri? Ni ishara ujahili wa mtu huyo. Ama masala ya kubainisha uhakika wa mambo, Inajuzu mtu kubainisha uhakika wa mambo, lakini sio kwa sura hii ya kifahari. Wazi ya ikhwan, eh? Tayeb. Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi amewataja kiasi, kawataja kiasi, si kwa maelezo marefu sana, pale aliposema wa haula adul ula, hawa waliotajwa na Allah katika aya hizi, hawa ni watu wa Adi wale wa kale wa mwanzo. Wa hum waladu Adi ibn Iram, hawa ni watoto wa Adi ambaye Adi ni mtoto wa Iram ibn Ausi ibn Sam ibn Nuh. Tumeelewana vizuri? Sanadi yao inakwenda hivi kabichi, bila kuandika, sijui faida hiyo utaipata wapi. Wa hum waladu Adi ibn Iram, hawa ni watoto wa Adi mtoto wa Iram ibn Ausi kwa Sadi, ibn Ausi ibn Sam kwa Sin, ibn Sam ibn Nuh. Wazi ya ikhwan? Adu ibn Iram, ibn Iram ibn Ausi, Ausi kwa Sadi, ibn Sam kwa Sini, ibn Nuh. Anasema al-Imam Ibn Kathir, qala Ibn Ishaq, maelezo haya ametoa al-Imam Ibn Ishaq sahibu sira. Akasema Ibn Kathir, wa hum alladhina, hawa ni wale ambao ba'atha Allahu fihim rasulahu Huda, ni wale ambao kwa wao Allah aliwatumia mtume wao Hud alayhi salam, fakadhabuhu, wakamkadhibisha, hawakutaka kufuata kile alichokuja nacho. Faanjahu Allahu min baini adhhurihim, Allah akamwokoa Hud kutoka katika mikono yao. Waman amana ma'ahu, akawaokoa pia wale walioamini pamoja na Hud, minhum, miongoni mwao, wa ahlakahum, Allah akawaangamiza watu wa Hud birihin sarsarin atia, kwa upepo mkali wenye kufuatana. Sakharaha alaihim 7 layalin wa 8 ayyam, aliupeleka upepo huko kwao siku saba, ni siku saba na michana minane. Sawa. Fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, akawajalia watu wakawa wameanguka kifudifudi kana kwamba mitende iliyonyofolewa. Tunaona vizuri. Tayeb. Akaendelea kusema al-Imam Ibn Kathir, wa qad dhakara Allah, kwa hakika ametaja Allah qissatahum, habari yao, kisa chao, fil Qur'ani fi ghairi ma mawdi, katika Qur'ani maudhui sehemu mbalimbali, liyu'tabara bisababi masra'ihim, liya'tabira bimasra'ihim almu'minun, ili wazingatie kutokana na kule kuangamizwa kwao waumini. Na hapa katika kuzingatia, Al-Imam Ibn Uthaymeen ameleta faida kubwa nzuri ambayo tutanukuu kwenye kipengele hiki. Inshallah, baada ya kuzieleza hizi aya pamoja na matukio aliyopata watu, Al-Allama Ibn Uthaymeen akaleta faida moja kubwa sana, kwamba sisi kusimuliwa matukio haya lengo hasa ni nini? Kinachokusudiwa hasa ni nini kusimuliwa matukio haya? Tumeelewana vizuri? Tayeb. Akasema al-Imam Ibn Kathir, Irama dhati al-ibad, katika kauli ya Allah, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, hebu tueleze Muhammad kuhusiana na yale aliyofanya Mola wako kwa watu wa Ad. Akasema tena Irama dhati al-imad. Al-Imam Ibn Kathir anabainisha kwamba Irama dhati al-imad hatfu bayani ziyadatu ta'rifi bihim, hatfu bayani ziyadatu ta'rifi bihim. Hii ni hatfu ya kubainisha. Miongoni mwa hatfu kuna hatfu inaitwa hatfu bayani ambayo inakuja kubainisha, ni muunganiko ambao unakuja kubainisha ziadati taarifi bihim, kwa ajili ya kuzidisha, kuweka ufafanuzi kuhusiana na watu hawa. Hawa watu walikuwa ni nani na walikuwa na hali gani? Imeeleweka vizuri?
Wakati tafsiri nyingine imekuja Iram bimaana almakan au bimaana alqabila. Hata kama itakuwa ni sehemu yao, hata kama itakuwa ni kabila lao, bado huu ni ubainifu wa wale waliotangulia kutajwa ambao wanaitwa nani? Alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad. Man hum Ad Irama dhati al-imad. Umeeleza vizuri. Akasema al-Imam Ibn Kathir katika kauli ya Allah dhati al-imad, li'annahu, aliposema dhati al-imad, hiyo kabila ya Ad ambayo ina nguvu wakati wake, akasema li'annahum kanu yaskununa bibuyuti shari allati turfa'u bil a'muda ash-shidad waqad kanu ashaddu an-nasi fi zamanihim khilqatan wa aqwahum batsha. Anasema al-Imam Ibn Kathir li'annahum kanu yaskununa buyuta ash-shari, wao walikuwa wanaishi katika majumba mazito ambayo yanatengenezwa kutokana na nywele na ngozi au kitu kama nywele, allati turfa bil a'mida, ambazo zilikuwa zinanyanyuliwa kwa kusimamishiwa nguzo, ashidad, nguzo nzito imara. Wakad kanu ashaddu nnasi fi zamanihim, wao walikuwa ni watu ambao wakali katika zama zao, yani ni watu wenye nguvu. Akasema pia khilqatan, kimaumbile, wa aqwahum batsha, tena ni wenye nguvu na wenye ukali katika nguvu. Akasema walihadha, kwa ajili ya maelezo haya, dhakarahum Hud bitilka neema, mtume wao Hud akawakumbusha kwa neema hiyo aliyopewa na Allah, wa arshadahum ila an yastamiluha fi ta'ati rabbihim, akawaongoza akawakumbusha watumie neema hiyo katika kumtii Mola wao alladhi khalaqahum, Allah Mola wao ambao amewaumba. Faqala, akawaambia Hud watu wake, wadhkuru, basi kumbukeni enyi watu wangu, idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi Nuh, pale Allah alipokutawalisheni katika ardhi akawa amewajalieni nyinyi ndio watawala stahiki baada ya kuangamizwa watu wa Nuh. Wazadakum fil khalqi basta, Allah amekuzidishieni katika maumbile nguvu. Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, basi kumbukeni neema hii aliyowapeni Allah ili mpate kufanikiwa. Desturi ya watu wengi wanapokuwa na ziada ya mambo fulani, ima katika elimu, ima katika maumbile, ima katika madaraka, hii ziada huwa inawazidishia nini? Mara nyingi ndivyo walivyokuwa watu wa Adi, ndivyo walivyokuwa watu wa Adi. Ziada ile walioruhusiwa na Allah hakuna kilichowazidia isipokuwa nini? Jeuri na kujivuna na kujiona. Halafu akaleta jeuri akasema, man ashaddu minna quwwa, ni nani mwenye nguvu kuliko sisi? Na Allah akajibu nini? Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hivi hawaoni hawa Allah ambaye amewaumba kuwa ndio ana nguvu zaidi? Ibn Uthaymeen alipotaja istishhadi ya aya hii akasema hapa kuna latifa moja nzuri sana. Allah angeishia kwenye kusema awalam yarau anna Allah huwa ashaddu minhum quwwa, isingekuwa ina maana yenye balagha kama kusema awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum. Hawaoni kwamba Allah ambaye amewaumba, kwa sababu wao wanajivunia nguvu. Hizi nguvu ni muktasaba au khilqia? Ni nguvu za kutengeneza au ni nguvu za kuzaliwa nazo? Kwamba walifanya juhudi fulani wakazalisha ile nguvu. Tumeelewana vizuri hapo? Amefanya mazoezi akawa hodari kwenye kupiga watu kwa sababu ana khibra za mazoezi. Je, walifanya jambo kama hilo ndio wakawa na nguvu, au asili ya maumbile walioumbiwa na Allah ndio hayo? Sasa kama jawabu asili ya maumbile ambayo ndio jawabu sahihi, basi nani ambaye atakuwa na haki ya kuwa na nguvu? Wewe ulioumbwa au yule aliyekuumba? Ndio hapa akawakumbusha, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum, hawazingatii kwamba Allah ambaye amewaumba huwa ashaddu minhum quwwa, yeye ana nguvu zaidi kuliko wao. Wao wanafanya tajabbur, wanafanya takabbur, eti man ashaddu minna quwwa, ni nani mwenye nguvu kuliko sisi? Naam, nyinyi mna nguvu nyingi. Baada ya kuwa na nguvu nyingi, Allah akawaombeni na nguvu nyingi ili mjisifu.
Kama mna nguvu nyingi, ina maana mngekuwa mnafanya ibada zaidi, nguvu zenu wakati huo zingekuwa zina msingi, lakini mna nguvu nyingi hapo mnafanya dhulma zaidi. Nguvu wakati huo sio mahmud, ghairu mahmud. Fi hadhihi alhala alquwa huna madhmuma. Umeelewana vizuri ikhwan? Nguvu kwa mtindo kama huu haitakiwi. Sura kama hii walikuwa miongoni mwa waja wa Allah. Wa minhum man ahada Allah, wapo miongoni mwa waja wa Allah wale ambao walimpa ahadi Allah, wakamwambia la in atana min fadlihi la nasaddaqanna wala nakunanna min as-salihin, ikiwa kama Allah atatupa katika fadhila zake, basi sisi, yani mali yake, ataturuzuku katika mali, sisi tutakuwa ni wenye kutoa sadaka, halafu pia tutakuwa ni katika watu wema. Falamma atahum min fadli bakhila bihi. Hii ndio hali ilivyo. Mimi na ibara moja na khibra moja. Mara nyingi watu ambao wanahitaji mambo kwa kulazimisha na kwa pupa, yale mambo mwishoni yanawashinda. Tutaelewana vizuri? Na hali ilivyo kwamba watu wamehusiwa kusubiri, watu wamehusiwa kupita njia za kisheria ili wafikie katika pale wanapokusudia. Ama hii lazima lazima lazima, mwisho wake Allah anaondoa msaada wake kwako, alafu anakusalitishia hicho kitu unachokitaka badala ya kukupa, na akikusalitishia inakuwa ni matatizo matupu. Abu Yusuf huko hapo, sawa? Inawezekana kabisa mtu hali alionayo aliyoruzukiwa na Allah ikawa ni kheri kwake. Sasa kuna haja gani? Ndio kuna watu wanazungumza, ni mazungumzo ambayo kwa wakati fulani anaweza kuwa na msingi, kuna wakati mwingine anaweza kuwa na msingi. Hivi jamani, mtu mweusi na mtu mweupe ni nani anaitifahari katika maumbile yake? Mweusi, kiasi ambacho inafikia wakati anavunja mipaka ya kisheria kwa sababu tu ya ile urangi wake alionao. Ni nani? Mweupe. Unaonaje kwamba Allah amekukinga kukuumba mweupe ukawa mweusi ili uepukane na dhambi hii? Unaonaje? Sasa kuna watu wanazungumza maneno haya, mimi nashukuru Allah ameniumba hivi kwa sababu nimeepukana na dhambi za istighfari. Tutaelewana vizuri? Naam. Ikiwa hali yenyewe ndio hii kwamba Allah amekumba na hali fulani, halafu akakuzalishia istighfari ambayo inatoka katika mipaka za kisheria, wakati kama huo kuto kuumbwa hivyo ni bora, kwa sababu kutakubakisha kwenye taa ya Allah. Sawa? Muadh ibn Jabal sahabiyun jalil, lakin hasala fihi ma hasal. Thumma Bilal ibn Abi Rabah yabna Sauda. Abu Dharr amuita Bilal ibn Abi Rabah yabna Sauda, ewe mtoto wa cheusi. Mtume akajibu nini? Innaka mru'un fika jahiliya a'ayyartahu bi ummihi, unamdhalilisha, unamfedhehesha, unamkejeli kwa sababu ya mama yake aliyomzani mweusi. Innaka mru'un fika jahiliya. Sahaba aambiwa maneno hayo, fanano min babi aula. Sisi kuambiwa maneno haya min babi aula. Kwa hiyo unaweza kusema kwa lugha fupi, watu wenye tabia kama hizi ambazo zinakwamisha dawa, hawa watu ni watu ambao fihi madha jahiliya, ndani yao wana mambo ya kijahili. Umeelewana ikhwan? Kwa hiyo neema zituzalishie kutii, neema zituzalishie imani na ibada. Ama neema zikituzalishia jeuri na kujitukuza, wakati asili ya neema hizi huwa zinakuwa ni jibilla, maumbile Allah amekupa, ukafanya jeuri, wakati kama huo unakuwa hujatumia neema hizo kwa uzuri. Naona tuko pamoja mpaka hapo eh? Tayeb. Waqala hahuna Ibn Kathir anasema hapa Allah akasema allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Hawa Ad ni watu ambao hawakuumbwa mfano wa watu kama hao katika miji. Moja ya tafsiri hiyo, na tafsiri nyingine inshallah tutajieni hapo mbele. Ai alqabilatu allati lam yukhlaq mithluha fi biladihim. Kabila hili hasa la Iraq ni kabila ambalo halikuumbwa mfano wa kabila hilo katika mji wao, liquwatihim wa shiddatihim, kwa zile nguvu zao walizonazo na ule ubabe walionao, wa idhami tarkibihim, na yale maumbile yao kuwa ni makubwa kabisa.
Anasema al-Imamu Mujahid ibn Jabr, Iram ummatun qadima. Hili neno Iram ni umma wa kale, yani adan al-ula, wanakusudiwa ni Adi wale wa mwanzo. Waqala Qatada ibn Dahama wasuddi, al-Imamu Qatada ibn Dahama na al-Imamu Suddi wanasema inna Iram, maana neno Iram baitu mamlakati Ad, ilikuwa ni nyumba ambayo inamiliki wa Ad. Wa hadha qawlu Ibn Kathir anasema wa hadha qawlun hasanun jayyidun wa qawiyyun. Kauli ya kusema Iram ni ilikuwa nyumba ya ufalme wa watu wa Ad, yani wale wafalme walikuwa wanaishi kwenye nyumba hiyo na ndio ilikuwa nyumba yenye utawala. Ibn Kathir anasema kauli hii ndio yenye nguvu ambayo ndio nzuri. Tayeb, mpaka hapa Iram kwa mujibu wa tafsiri za wanazuoni tumepata ngapi? Iram ni kabila, Iram ni maeneo, Iram jumba lile ambalo kwa nakaa hawa watu. Ama katika kauli ya Allah alipowataja watu dhati al-imad, anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema qila lahum dhatu al-imad, wao wametajwa kuwa ni dhatu al-imad litulihim, kwa sababu ya ule urefu waliokuwa nao, kwa sababu walikuwa ni majitu marefu mno. Na bado ndugu zangu katika imani, hii ni neema na inatakiwa neema hii istakhirishwe katika taa ya Allah na wala isitumike kama ni sehemu ya ujeuri katika kumkwepa na kufanya jeuri kwa Allah jalla wa ala. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Tayeb. Anasema al-Allama Abdurrahman ibn Nasir Saadi alipokuwa anasema maneno haya ya Allah jalla wa ala akiwazungumzia kabila la Ad, Yaqulu ta'ala, anasema Allah mtukufu, alam tara biqalbika allati lam yukhlaq mithluha fi bilad, sio kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Tulishia hapo nadhani kwa tafsiri ya al-Allama Saadi, ndipo hapo anasema al-Allama Saadi, hadhihi al-umma at-taghiya, umma huu wenye kuchupa mipaka, wa hiya Iram, ni umma wa Iram, alqabilatu almarufa, ili ni kabila maarufu fi Yaman, ambalo lilikuwa linaishi katika mji wa Yemen. Dhatu al-imad, ambalo lilikuwa lina nguvu, ai alquwwatu ashadida, kabila ambalo lilikuwa lina nguvu kubwa, walutuhu watajabbur, na kule kujivuna na kujitukuza. Allati, kabila ambalo lam yukhlaq mithluha fil bilad, kabila ambalo watu wake hawakuwahi kuumbwa mfano watu kama hao katika mji, ai fi jamii al-buldan. Hapa tumepata tafsiri ngapi? Ya pili. Ibn Kathir amekusudia hapa allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, maana nini? Yani kabila lile halikuumbwa watu kama wa kabila lile ndani ya mji. Tunasema tafsiri ya kwanza ya tunasema tafsiri ya pili. Tafsiri ya pili ameleta al-Allama Saadi, yeye anasema hivi, ai fi jamii al-buldani, hawakuumbwa mfano watu kama hao katika miji yote ya dunia, hawakuumbwa katika viumbe vya Allah miongoni mwa binadamu watu wenye nguvu kama wao. Akasema fil quwwati washidda, kwa kuwa walikuwa na nguvu sana na walikuwa na uwezo mkubwa. Kama qala lahum nabiyuhum Hud alayhi salam, kama alivyosema kwa wao mtume wao Hud alayhi salam, akaitaja ile aya ambayo tulitaja katika sehemu ya mwisho. Na si vibaya tukinukuu tena, wadhkuru idh ja'alakum khulafaa, kumbukeni neema hii pale Allah alipokujalieni nyinyi ni watawala, min ba'di qaumi Nuh, baada ya kupita watu wa Nuh, wazadakum fil khalqi basta, akakuzidisheni katika maumbile ukubwa. Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, basi kumbukeni neema hii ya Allah iliyoko juu yenu ili mpate kufaulu. Tuko pamoja mpaka nadhani kwa mukhtasari tutakuwa tunajua watu wa haya. Sawa. Allah baada ya hapo akasema wa thamuda alladhina jabu sakhara bilwadi, Kabila jingine ni kabila la Thamud, ambalo kabila hili la Thamud alladhina ni wale ambao jabu sakhara, walikuwa wanatoboa milima bilwad, kule mwituni mashambani, wakawa wanatoboa milima kwa ajili ya kutengeneza makazi. Na hii nayo ni ishara ya kwamba wao pia walikuwa na nguvu kubwa mno. Tuelewana vizuri. Sisi wenye jeuri, watu wa sasa wajeuri sana, wana jeuri lakini waoga kama hao hakuna. Tuelewana vizuri. Umchukue yule mtu umwambie hii kazi ya kwenda kutoboa mlima kwa ajili ya kutengeneza makazi, basi hili katika mazingira ya kawaida ni gumu mno. Lakini pia umwambie mtu baada ya kuwa tayari umeshatengeneza, umetoboa, umetengeneza makazi, umwambie atoke huku kawaida aende akaishi kule, anakwenda? Watu wa sasa ni jeuri, lakini waoga kama nini. Lakini ukimkuta sehemu ambazo amezizoea, ana nguvu nazo, hiyo jeuri anayoifanya, unaweza ukasema bwana haogopi chochote wala hajali chochote. Wazi ya ikhwan. Sasa hapa Abdurrahman ibn Nasir Saadi anawazungumza hawa watu kwa kusema wa thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad ay wadi alqura. Hawa watu walikuwa wanaishi katika sehemu inaitwa Wadi alqura. Nahatu biquwatihim, waliweza kutengeneza, kuchimba, kutoboa kutokana na nguvu zao, as-sukhur, majabali mazito, fattakhadhuha masakin, baada ya kuyatoboa kuyatengeneza yale majabali wakayafanya kuwa ni maeneo ya kuishi. Tupo pamoja hapo eh? Naam, anasema al-Allama Ibn Uthaymeen katika tafsiri yake, anasema kabla ya kuanza kwenye tafsiri hiyo, maneno ya juu ambayo tulisema Ibn Uthaymeen anahitimisho zuri katika maneno haya kwa ajili ya watu kuzingatia. Anasema hivi, amewataja watu hawa liyubayina dha'fahum, katika ile kauli ya Allah, man ashaddu minna quwwa, ni nani kati yetu mwenye nguvu zaidi? Allah akawatajia kwamba yeye ambaye amewaumba ndo ana nguvu zaidi. Amewaambia hivyo liyubayina dha'fahum, ili awabainishie unyonge walionao, wa annahu jalla wa ala, na kwamba yeye Allah aliyetukuka aqwa minhum, lianna alkhaliqa aqwa min almakhluq, kwa sababu mwenye kuumba anakuwa na nguvu zaidi kuliko kile kilichoumbwa. Mpaka aliposema walladhi fa'ala Allahu bi'ad, haya yote aliyofanya Allah kwa watu wa Ad, annahu arsala alayhim ar-rih, Allah alituma kwa wao upepo alaqim, upepo mkali, ameutaja kwa jina la utasa, upepo tasa ambao haukubali jambo lolote. Tasa si haikubali eh? Shufa ndio inakubali eh? Tasa inabakia yenyewe peke yake. Upepo huu umepewa sifa ya aqim, ulikuwa ni tasa kwa maana hauingiliki, haukubali lolote, wenyewe ulivyoamua umeamua. Tuelewana vizuri? Naam. Akasema sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayami husuma fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya faasbahu, anasema Ibn Uthaymeen, wakapambaukiwa asubuhi watu hawa, la yura illa masakinuhum, hakuna athari ya yoyote kati yao isipokuwa yale majengo yao tu, pamoja na nguvu walizonazo, pamoja na maumbile makubwa walionayo. Upepo huu ulipokuja ulikuwa unawanyofoa, kaannahum ajazu nakhlin khawiya, unawachimbua namna hii. Kwa hiyo faasbahu la yura illa masakinuhum, walipopambaukiwa asubuhi ikawa haionekani athari yao yoyote isipokuwa yale majengo yao tu waliokuwa nayo. Wa hadha alistifham, uzindushi huu wa kutaka mfahamu, alladhi lafata Allahu fihi an-nadhar, ambao Allah amegeuza macho yenu ili muangalie kwa kuzingatia, ila ma faala bihaula, kwa yale aliyowafanya kwa watu hawa, yuradu bihi al-i'tibaru, Allah anakusudia mazingatio, yani i'tabir ayuha almukadhibu lirasuli Muhammad, hebu zingatia wewe ambaye unamkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bihaulai kaifa udhiqu hadha aladhab, ni namna gani walionjeshwa adhabu hii kubwa. Waqala Allahu ta'ala, akasema Allah kuhusiana na watu kama hawa, Wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Adhabu kama hii kwa watu madhalim kama hawa haipo mbali, haipo mbali. Na mimi wanajiuliza, mimi najiuliza, lakini kuna jawabu la kisheria. Kuna jawabu la kisheria ambalo hata Ibn Uthaymeen amelikokoteza sana jawabu hili. Najiuliza, mbona sisi jeuri yetu ni kubwa? Mbona sisi maasi yetu ni mengi? Kwa nini kuangamizwa kunachelewa? Jawabu lake nini? Na kulu ya rijal. Kwa nini inakuwa hivi? Dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemuomba Allah, alla tuhulikahum bisanatin amma, ewe Allah usiangamize umma wangu kwa majanga ya pamoja. Sawa? Allah akamjibia dua hiyo, alafu akamgeuzia akamwambia, hili sasa umelipata, lakini kuna kingine nitakifanya kinyume cha hili, ambacho nini? Amejalia Allah ba'athahum bainahum, machungu yao wataonyeshana wenyewe kwa wenyewe. Sawa? Naam. Baada ya kuwa tunafanya maasi, jaza yetu itakuwa nini? Malumbano wenyewe kwa wenyewe kila wakati. Na malumbano haya yatafikia wakati hata kupigana wenyewe kwa wenyewe. Tuelewana vizuri? Adhabu ya kuangamiza pamoja ishaondolewa. Je, hapo hapo wewe hujawahi kujiuliza kwamba kwa nini inakuwa vurugu kama hivi? Jawabu lake ni maasi tunawafanya, jaza yake ndio hii. Yale maasi ambayo tunafanya, ambayo ilikuwa wenzetu waliotangulia kwa maasi haya wanaangamizwa, sisi hatuangamizwi. Kinachofuata nini? Ba'thuhum bainahum, ni kutiwa chokochoko baina yetu, hakuna amani, hakuna utulivu. Haya, natija au kikomboleo cha haya ni nini? Kurudi kwenye taa ili maasi yaondoke, ili adhabu tuliyopewa iondoke. Pamoja jamani.
Kidogo yaani hata zile adhabu zilizotajwa kwa baadhi ya watu, kwa mfano ile siku yetu kwa sawakila dhahri qawmi thumma bima kasabu, adhabu nazo zimeondolewa.
Kwa ujumla, kwa maana umma mzima zimeondolewa. Angalia watu wa Nuh alayhi salam, ilipokuja adhabu ya maji alibakia nani? Mwana aliposema saawi ila jabalin ya'simuni min alma, jawabu la Nuh likawaje? La asima alyawma min amrillah. Hii bahari ya Hindi, chombo cha unaita nini kilichozama mwanzo ni cha pili, Express Spice. Ilipozama Spice, meli zote zilikuwa zinagharika kwenye bahari, nyingine ziliendelea shughuli zake kama kawaida, na watu wakawa wanakwenda wanarudi kama kawaida. Lakini watu wa Nuhu ilikuwa kama hivyo. Jawabu ilikuwa la asima al-yawma min amrillah. Hiki mnachokiona hapa ni adhabu ya Allah. Sasa sisi ummati Muhammad, pamoja na kwamba watu watapewa wataonjwa, lakini sio kwa sura bisanatin amma, kwa maangamivu ya pamoja. Hili Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameliombea dua na Allah amemjibia dua hiyo, akamwambia inni idha qadaytu qada'an fa innahu la yuraddu, mimi nikiwa nimehukumu jambo hilo jambo halirudi. Sasa kwa sababu umeomba nikuondolee, siondoi moja kwa moja, nitajalia kwamba sura hii ambayo naomba tuiondoe, tutaleta sura nyingine hapa. Ikawa ndio hivyo. Wazi eh? Akasema Ibn Uthaymeen, i'tabir ayuha almukadhib lirrasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam bihaula'i kayfa udhiqu hadha al'adhab. Wa qala Allah ta'ala wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Umeelewana eh? Akataja hiyo ikhtilafu ya wanazuoni katika neno Iram kwa kujalia ni jina la kabila au ni jina la mji. Akasema pametajwa kauli nyingine ambayo tumetaja kauli ya tatu ambayo ni nini? Jengo la kifalme ambapo ndani yake wakawa wafalme. Fasawaun kanat ismu lilqabila au ismu lilqarya fa inna Allah ta'ala nakala bihim nikalan adhima, iwe kwa maana yote tafsiri. Lakini tunachozingatia hapa, Allah amewaonyesha adhabu nzito, adhabu kubwa, maa annahum aqwiya, pamoja na kuwa wao walikuwa na nguvu. Sawa eh? Na pale aliposema dhatu al-imad allati lam yukhlaq mithluha fi bilad, yani ashabu al-imad al-abniyatu al-qawiyya, hawa walikuwa wana imad. Imad Ibn Uthaymeen ametafsiri kwa maana al-abniyatu al-qawiyya, Walikuwa na majumba makubwa yenye nguvu, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, ay lam yusna mithluha fil bilad. Akafasiri kwa maana kwamba yani hapa allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, kwa maana kilichokusudiwa hapa dhamiri allati au ismu ishara allati yaudu ila albilad, ila almaskana, inarejea kwenye yale majengo yenyewe. Sawa. Akasema allati, majumba ambayo lam yusna mithluha fil bilad, majumba ambayo hayakutengenezwa majumba kama hayo katika miji mingine, liannaha qawiya wa muhkama, majumba hayo yalikuwa na nguvu tena yamepangiliwa vizuri. Wa hadha huwa alladhi gharrahum, hili ndilo ambalo liliwadanganya watu wa Adi. Waqalu, wakafikia kusema man ashaddu minna quwwa, ni nani mwenye nguvu kama sisi? Wa fi qawlihi ta'ala, na pale aliposema Allah mtukufu, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, ambayo hayakuumbwa majumba kama hayo katika miji. Tafsiri nyingine tumesema watu ambao hawakuumbwa mfano wao katika miji, maa anna alladhi sanaaha al-adamiyu, pamoja na kuwa kwamba majumba yalitengenezwa na wanadamu, dalilun ala anna al-adamiyi kad yusaf bil khalqi, ni dalili ya kwamba mwanadamu huwa anasifiwa kwamba naye anaumba. Hapa naomba tukae vizuri ili tuelewane. Sawa. Kwa tafsiri ya pili ya kusema kwamba allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, kwa tafsiri ya pili ya kusema kinachokusudiwa ni yale majumba yaliyoumbwa, ni majumba ambayo yametengenezwa, ni ya nguvu ambayo hayakutengenezwa mfano wa majumba kama katika miji. Sawa. Tafsiri hii Ibn Uthaymeen anasema hivi, mwanadamu pia huwa kuna wakati anasifiwa pia yeye pia yakhluqu, anaumba. Sawa. Kwa kujalia kwamba allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, maana yake kwamba yale majumba hayakuumbwa, hayakutengenezwa majumba kama hayo katika miji. Kwa mwanadamu pia anasifiwa, anaumba. Akasema Ibn Uthaymeen kama ilivyokuja katika kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumzia wale watu ambao wanatengeneza picha, adhabu zao siku ya Kiyama, Allah atawaambia ahyu ma khalaqtum, tieni uhai katika vile mlivyoviumba. Hapo anakusudia walivyoviumba ni nani? Wanadamu. Wametengeneza nini? Picha. Sawa, wataambiwa ahyu ma khalaqtum. Akatumia hadithi Ibn Uthaymeen kwa maana kwamba kumwegemeza mwanadamu pia anasifiwa kwa neno hili yakhluq. Umeelewana vizuri? Wapi kwa? Hapa Ibn Uthaymeen akaleta maneno mengine naye akasema hivi, mulakasa wake akasema hivi, uumbaji wa Allah na uumbaji wa wanadamu unatofautiana. Uumbaji wa Allah asili yake, chimbuko lake huwa ijadu min al-adami, ni kuumba kutokana na kitu ambacho hakipo. Ama khalqul khalqi, uumbaji wa wanadamu unatokana na sanaa, ni kutengeneza kitu ambacho kiasili kipo. Kwa hiyo wanakusanya material ya kitu ambacho kipo tayari, halafu wanatengeneza kitu ambapo wao hawawezi wakatengeneza kiasili, kukileta kitu ambacho hakipo kabisa. Tumeelewana vizuri? Ana maelezo mengi akatoa hapa katika maelezo haya, akasema lianna alkhalqa almansubu lilkhaliq, kwa sababu uumbaji ambao unaegemezwa kwa muumba, ijadu min adami, ni kupatisha kitu ambacho hakipo. Wa hadha la yastati'uhu ahadun, namna hii ya uumbaji haiwezi kiumbe yoyote. Walmansubu lilmakhluq, na uumbaji ulioegemezwa kwa viumbe, taghyiru wa tahwilu, ni kubadilisha pamoja na kukigeuza kitu. Yuhawilu shay'a min sifatin ila sifa, ni huwa anakigeuza kitu kutoka kwenye sifa moja kwenda kwenye sifa nyingine. Kama tengeneza mlango, asili ya mlango ulikuwa ni mti, sawa. Mtu ukatengenezwa ukatolewa nini? Mbao. Yeye akaenda kuchukua mbao akatengeneza mlango. Tutasema huwa ni khaliqu fil babi, yeye ndio ambaye amefanya khilka ya mlango. Lakini je, amepatisha kitu ambacho kiasili hakikuwepo? Hasha lillah, kiasili ilikuwepo mlango. Tumeelewana ikhwani? Ama katika kauli ya Allah aliposema wa Thamud alladhina jabu sakhara bilwadi, anasema Ibn Uthaymeen, Thamud hum qaumu Salih, Thamud ni watu wa Salih. Wa masakinuhum ma'rufa fil ana, na makazi yao kule walikokuwa wanaishi hivi sasa anajulikana kama alivyosema al-Allama Abdurrahman bin Nasir Saadi, makazi yao walikuwa ni wapi? Wadi al-Qura. Walikuwa wanaishi sehemu gani? Wadi al-Qura. Sawa, kama qala ta'ala, walaqad kadhaba ashabu al-hijri al-mursalin, wamekadhibisha watu wa Hijri, ndio hao watu wa Saleh. Wazi? Naam, walikadhibisha mitume. Kwa nini walikadhibisha mitume wakati mtume aliyemkadhibisha ni mmoja? Ina maana gani? Ukimkadhibisha mtume mmoja maana yake umekadhibisha wote. Sawa? La nufarriqu baina ahadin minhum. Aina. Sisi hatukadhibishi, hatutofautishi baina ya mmoja kati ya nani? Mtume wa Allah tabaraka wa taala. Wa nahnu lahu muslimun.
Hapa kusema wale wa Thamud walitanguliwa na Mtume Hud na walikuwa wanaambiwa habari zao. Kwa kumkataa huyu, walimkataa huyu pamoja na habari za yule waliokuwa wanaambiwa kwa watu wa Thamud.
Naam, walimkataa huyu ambaye anawaeleza pamoja na wale waliokuja kabla yake huyu na watakaokuja baada yake, kwa sababu mitume wote wanatokea sehemu moja. Ukimkadhibisha mmoja, basi unakadhibisha wote. Wayakuluna nu'minu bibadhi wa nakfuru bibadhi wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Sawa, wanasema tunaamini baadhi yao na wengine watu watatu, na wakajifanyia njia nyingine kinyume na hizo. Hawa kwa maneno haya ya Allah, humul kafiruna haqqan, hawa ndio makafiri wa kweli. Kwa hiyo sio wamemkadhibisha yule waliotangulia na yule walionao, wamewakadhibisha mitume wote, wale waliopo, wale waliopita na wale wajao, kwa sababu hao chimbuko lao ni sehemu moja. Tuko pamoja mpaka hapo? Wahia maarufa, kabila yao, kabila lao na mji wao fahamika. Marra alaiha nabii sallallahu alayhi wa sallam, anasema Ibn Uthaymeen, alipita kwao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi tariqihi ila Tabuk, alipokuwa anapita na Tabuk. Tabuk leo tunavyozungumza ipo ndani ya mji wa Madina, ni dhawahi katika dhawahi za nchi ya Saudi Arabia. Tumeelewana vizuri? Naam. Kwa hiyo ina maana kwamba kutoka Madina kwenda Tabuk ndio mji ambao ulikuwa unakaa watu wa nani? Watu wa Saleh, Wadi al-Qura, sawa, ambapo kunaitwa kwa lugha nyingine ya Qur'an al-Hijri, watu wa maeneo ya Hijri. Wa asraa, akawa amepita kwa kasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqala, na akasema, la tadkhulu ala haulai alqaum almukadhibina, nyinyi msiingie kwa watu hao ambao wanakadhibisha mitume wao, illa an takunu bakin, piteni hali ya kuwa mnapita mnalia, sawa eh? Fa in lam takunu bakin, ikiwa kama nyinyi hampiti hali ya kuwa mnalia, fala tadkhulu alaihim an yusibakum mithla ma asabahum, yatawakuteni yale yaliyokuta wao. Hii hali ya kulia mna ishara kwamba nyinyi mnakiri adhabu waliopewa wao, alafu mna i'tirafu mbele ya Allah kwamba anaweza akawadhibuni kama alivyoadhibu wao. Elewana vizuri? Na ikawa sunna ya Mtume kupita katika maeneo kama haya, ni hali kama hii ambayo aliwaambia masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim. Wazi ya ikhwan, hadithi hii imetajwa katika Musnad ya Imam al-Bukhari, imetajwa na Imam al-Bukhari, Musnad ya Imam Ahmad imetajwa na Imam al-Bukhari Muslim katika sahihi zao na wengineo kutokana na riwaya ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Haulai alqaumu a'tahum Allahu quwwa, hawa nao pia ni watu ambao Allah aliwapa nguvu, hatta saru yakhriquna aljibala wassukhura alazima, mpaka wakawa wanatoboa majabali na milima mikubwa, wayasnauna minha buyutan, wakawa wanatengeneza majumba katika majabali hayo. Akasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, walihadha qala, kwa ajili hiyo Allah akawataja kwa sifa hiyo, jabu safara bilwadi, hawa walikuwa wanatoboa milima katika maeneo yanayoitwa Wadi al-Qura. Akasema ai Wadi Thamud, wa huwa maaruf, ni jangwa la Thamud ambalo linajulikana. Haulai aidan faala Allahu bihim ma faala, hawa pia Allah aliwaadhibu adhabu ambayo aliwapa, min aladhabi walnikali, Haithu qila annahum tamatta'u fi darihim thalathata ayyam, sasa ambacho Allah aliwaambia watu hao kwamba wastarehe ndani ya mji wao muda wa siku ngapi? Siku tatu. Thumma baada thalatha al-ayyam, kisha baada ya siku zile tatu, akhadhatuhum sayhatu warajfatu, wakaambatanishiwa adhabu za namna hizi mbili, ilikuwa ukelele pamoja na tetemeko. Walijiwa na adhabu ya ukelele pamoja na nini? Tetemeko. Yaani tetemeko hili lilipokuja, mji ukawa unatetemeka pamoja na kuambatana nini? Ukelele. Au kana kwamba sura ilikuwa hivi, ule ukelele ulipokuja mpaka ukatetemesha nini? Ardhi. Mnaona kuna wakati radi, na radi hizi mimi sizioni Dar es Salaam, lakini kule mkoani wenyewe wana mazingatio, wanasema kuna radi ya mwaka. Sijui watu wa mkoani mnakumbuka hilo? Radi hizi huku Dar es Salaam sizioni. Kuna radi ya mwaka. Kila mwaka kwenye mvua zinaponyesha, basi kunakuwa kuna radi ya mwaka, ambayo katika itikadi za kule wanasema kwamba radi huwa zinajikusanya, zile zinavyolialia zile zinajikusanya, halafu zinapojikusanya inakuja kutokea moja ya mwaka. Na mimi nimewahi kushuhudia moja. Kuna wakati ilitokea, sisi tupo uwanjani tunacheza mpira, unafahamu? Na ilivyoanza ilianza kwa ngurumo. Ngurumo ile ilikuwa ina ishara kwamba hii inapoishia lazima ilete maafa. Ngurumo ile ilikuja, halafu unaona mawinguni ule mgurumo ule pamoja na ile inachana hivi, sawa. Halafu ukawa unahisi ile inachana imedondoka ardhini, halafu na kitu kama, yani kitu kama bomu hivi ambacho kinakuwa na ile radi ile kimeshuka ardhini, halafu kinatembea. Ile inapotembea ardhi nayo inafanyaje? Fahamu, nimeshuhudia kwa macho yangu, sikusimuliwa. Nilikuwa uwanjani hivyo kwenye mazoezi ya mpira, imetokea hali kama hiyo, basi kila mmoja, na hiyo ilikutokea baada ya kuwa mvua kubwa ilinyesha. Sasa wengine waliokuja kujikuta hapo kwenye madimbwi ya maji, alhamdulillah. Kuna wengine ambao waliruka kaenda kujigonga kwenye milingoti ya magoli ya mpira, alhamdulillah. Wengine kuna mitaro ya uwanjani, nao pia wakatokea huko, kila mmoja akatokea alipokuwa. Wengine iliwakuta wapo katika maeneo ya miti, na ni radi mbaya iliyoje kwa watu walioko kwenye maeneo. Wazi? Kulluhum. Kwa nini imekuwa kullu? Ikiwa kulla au kulli. Ajma'un. Kwa nini sio ajma'in au ajma'in au kwa nini imekuwa ajma'un? Hapa ndo kwenye kazi. Kwa sababu ukiangalia kwenye kullu imekuwa marfu, lakini hakuna sababu iliyotangulia kabla yake. Ukisema ni mubtada, mubtada vipi wakati jumla imeanza fasajada almalaikatu kulluhum? Na hii neno kullu lina alaka na jumla iliyotangulia. Kwa sababu sema mubtada inakuwa sentence inaanzia kwake. Sawa? Naam. Hapa hakuna sura ya kuwa ni ibtida. Sio mubtada. Vile vile hakuna sura ya kuwa ni fa'il, kwa sababu fa'il ameshaonekana. Kitendo fasajada, fa'ili wake ni malaika. Wazi? Naam. Utasema nini katika zile sababu za wazi za kuonyesha kwamba huyu amekuwa fulani kwa sababu fulani? Sasa hapa ni lazima ujue mlango wa tawabi. Tawabi ni vitu vinne. Vinaitwa tawabi, vitu vinne. Kitu cha kwanza an-na'tu. Kitu cha kwanza nini? Na'tu. Kwa sababu kawaida na'at inapata hukumu ya man'ut. Tumeelewana? Kwa hiyo na'at yenyewe ilivyo haitegemei iwe kuna fiili yeye awe ni fa'il. La. Awe fiili ametangulia na faili wake, huyu anakuja kuwa ni sifa ya yule aliyotangulia. Kwa kama aliyotangulia ni mubtada au ni khabar, hii atakuwa ni sifa tu ya khabar. Kama kuna fa'il, huyu atakuwa ni sifa fa'il. Kama kuna kadha wa kadha wa kadha, hii itakuwa ni sifa kile kilichotangulia. Na kanuni ya sifa inafuata hukumu ya nini? Mausufu. Umeelewana? Kwa hiyo unaweza ukalikuta neno pap limekuja mara moja ghafla lina hukumu fulani. Ukiangalia zile sababu za kuwa na hukumu hazipo, basi huyu inawezekana akawa ni nani mara moja. Wazi? Au anaweza akawa ni badal. Badal. Wazi ya ikhwan? Ihdina sirata almustaqima. Sirata hapa ni mafuulu bihi, ndio maana amekuwa na fa'il na fatha, tuongoze kwenye njia iliyonyoka. Yaani uongofu huu iwe kile kinachoongoza ni ile njia iliyonyoka. Tumeelewana? Atakuwa ni mafaulu bihi. Lakini sirata alladhina an'amta alayhim, Kwa nini hii ya pili pia iwe na fatha? Narudia tena, ihdina sirata, tuongoze sisi kwenye njia. Hapa imekuwa na fatha kwa sababu ni mafuulu bihi, mtendewa. Wazi, an'amta alayhim. Kwa nini aya ya pili iwe sirata alladhina an'amta alayhim, iwe na fatha, isiwe suratu, isiwe surati, isiwe sirata? Ikiwa siratu unaweza ukasema ni mubtada, sababu ndio inaanza mwanzoni mwa sentensi na ni jina. Ikiwa kwa dhamma unaweza ukaipa hukumu ya mubtada kwa sababu ni jina na limeanza mwanzoni mwa sentensi, sirata alladhina an'amta alayhim. Ikiwa na kasra unaweza ukatafuta sababu, labda imetangulia na harfu ya jarri, labda ni mudhafu ilayhi, labda mpaka mwisho. Lakini kwa nini iwe imeanza mwanzoni mwa sentensi na inakuwa fatha? Kwa nini? Sasa ile sirata ya kwanza ile ihdina sirata ina fatha, ndio hii sirata ya pili. Umeeleza vizuri? Sirata ya kwanza sina fatha, ihdina sirata ina fatha, ile ile ndio sirata hii ya pili. Na ikiwa katika hali kama hiyo inaitwa badal, inaitwa badal. Tawabi ya pili hiyo. Alafu na tabi ya tatu inaitwa taukid, inaitwa taukid. Katika kauli ya Allah, katika mfano uliotangulia kutoa, fasajada almalaikatu, malaika tumesema ni fa'il, mtendaji wa lile tendo la kusujudu. Kulluhum imekuja na dhamma kwa sababu hii ni taukidi. Taukidi inatia msisitizo wa lile lililotangulia, na taukidi nayo inakuwa na hukumu ya muakkad. Kwa hiyo hapa imekuwa kullu, haikuwa kulla wala haikuwa kulli, kwa sababu kile kinachotiliwa msisitizo kina dhamma. Kwa kuwa kinachotiliwa msisitizo kina dhamma, basi na hiki nacho kinachotia msisitizo kimekuwa na dhamma pia. Atakapokuuliza muulizaji kwa nini imekuwa kullu, unamwambia hiyo ni taukidi. Taukidi ya nini? Ni taukidi ya fa'il aliyotangulia. Sawa. Na ajma'un ni taukidi ya pili, na ndio maana imekuwa na wao mwishoni, kwa sababu wao ni naibu wa dhamma katika baadhi ya maeneo. Umeelewana vizuri? Kwa hiyo imekuja pia nayo ni marfuu kwa sababu ni taukidi ya pili ya ile malaika ile ya malaika waliotangulia. Wazi ya kwanza. Na tabi ya nne ni al-ma'tuf. Wakati tumetaja nini? Al-ma'tuf. Ya pili tumetaja badal. Ya kwanza na ya nne sasa ni ma'tuf. Sababu kuna na taukidi tumesema ni nini? Tawabi ni nne. Tawabi ni nne. Ya kwanza ni nas, ya pili ni taukidi, ya tatu ni badal, ya nne ni ma'tuf. Ma'tuf ni jina ambalo limeunganishwa kwa wao kutokana na jina lililotangulia. Tumeelewana? Inna Allaha wa malaikata. Imekuwa malaikata kama ilivyokuwa Allah, kwa sababu hii ni maatufu ya Allah. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo utakapoona ghafla tu limekuja neno ambalo halijulikani kwa nini limekuwa na hukumu hiyo, kwa vile vigezo vya kuwa na hukumu fulani, basi ujue hilo litakuwa moja katika sura ngapi? Moja sura nne. Ima itakuwa ni atf, ima itakuwa ni naat, ima itakuwa ni badal, ima itakuwa ni tawkid. Tangulizi umeingia Abubakar. Kuna mtu mmoja Allahu yahfadhuha, amesoma akafikia sehemu akasema, ah, bwana hili somo hili, atupa kitabu. Namuuliza vipi? Akasema masomo yote darasani naelewa, lakini somo hili la nahwu hili mwanzo nahwu kama wanavyosema an-nahwu awwaluhu sa'bu wa akhiruhu sahlu. Nahwu mwanzoni mwake ni ngumu na inakatisha tamaa, lakini ukishaingia nahwu hakuna somo linapendeza kama nahwu. Na ndio maana watu wengi badala sasa ya kujua muradi wa Allah na muradi wa Mtume katika maneno yake, wamekuwa na jeuri baada ya kujua nahwu. Asikii mtu yoyote ametamka ibara ya Kiarabu ila atamuuliza pana nini hapo, inatia maradhi hayo. Na lazima yani ukisikia ibara ya Kiarabu lazima yani ile sio kwa kupanga, automatically inakuja tu, ehe, kwa nini umesema hivyo? Ila kutaka kila neno ujue hukumu yake. Mwisho wake unatokea huko, baada ya kushaiva na tunaanza jeuri na kiburi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah tuhifadhi na mashari kama hiyo. Na wengi wanakata tamaa mwanzoni. Najua shababu wengi wa Ahlus-Sunna wal Jamaa hawataki kusoma nahwu kwa sababu inasumbua, alafu haihalalishi wala haiharamishi. Unafahamu eh? Unapata tabu kusoma, alafu mwisho yote haitakwambia fulani halali fulani haramu, haikwambii. Tena anacheza tu na maneno ya Kiarabu basi. Sasa unahangaika kupoteza muda tu kwa sababu ya kujua kwa nini Waarabu wamesema hivi. Sababu wengi wa Ahlus-Sunna wal Jamaa wakasema hii elimu weka pembeni, hawataki kushughulisha nayo. Wakakutana na watu watamka, wakawa wanatia vitani. Kwa nini umesema hivyo hapo? Naambia nimesema hivyo kwa sababu imeandikwa Kiarabu. Sababu jingine ilikuwa baya zaidi kuliko hilo, alikuwa analitoa almarhum Abbas Yasini. Nani anamkumbuka Abbas Yasini? Alakhi Abbas Yasini, Allahu yarhamuhu, zeru zeru. Alikuwa anasema nakusumbueni watu tamta. Anakuja akuuliza hii baba gani? Mwambie baba babako. Anauliza hii mama gani? Maistifham, maana au magani? Mwambie mama mama yako. Lakini jamani, huu ni ustaarabu. Hii ni lugha ya kushindwa. Hii ni lugha ya kushindwa. Akikuuliza hii ba hapo jani sababia au tahdia au ni nini? Mwambie ba. La haula wala quwwata illa billah. Wakishindwa watu wanasema hivyo, lakini bado sio busara, kwa sababu ni elimu na muda wa kuwa amekuuliza kwa elimu na anataka kujua elimu, mfundishe. Na kama analeta jeuri, wewe uone kama ukijua utamkomesha jeuri yake. Alikuja mtu mmoja kama miaka mitatu minne iliyopita Markazi ya Umar bin Khattab, alijitambulisha kwangu, anaitwa nani? Anaitwa Ali kama sikosea, anaitwa Ali na jina kama hilo, na chimbuka lake ilikuwa Abu Yusuf. Abu Yusuf mnamkumbuka? Abu Yusuf ana dada yake katika familia yao. Akaja mtu hawamjui alikotokea, akamuozesha. Tamaki yule mtu kumbe ni Shia, na akawa anamchukua yule dada yake anampeleka kwenye ushia. Wao wakazinduka. Walipozinduka wakaenda kumnasihi. Walipomnasihi akata jeuri, akasema tukae baina yetu sisi na nyinyi. Abu Yusuf akaja kuniambia, nikamwambia waite hapa. Yule jamaa kumbe ni Shia mbumbumbu wa mtaani, Shia wa mchele, Shia wa mitumba. Akaenda kumuita huyo kijana. Baadaye sasa, baada ya yule kijana kususa kikao kuondoka, huyu kijana ushia huyu aliyomleta yule shehe wake huyo kijana akatwambia, bwana ni mtoto wa Mayunga. Akamwambia ufanya kosa kubwa sana, ungetuambia wakati huko hapa hapa kabla hajaondoka. Ilikuwa tumekaa hapa markazi ya Umar bin Khattab, tulikuwa tupo mimi, Yusuf na huyo kijana Shia pamoja na huyo mwalimu wake. Na kwa wale waliokuwa wanakwenda mihadhara ya Ilala yetu sisi na Mashia, kuna baadhi ya siku yule kijana alikuwepo, ni mtoto wa Mayunga. Yule kijana akazungumza, akafika sehemu akasema, hapo bwana pana majazi mursal. Sasa mara nyingi watu wa mitaani mkiambia majazi mursal ushawachanganya, sawa? Na yeye alidhani maji yanayoogelea yapo katika hali kama hiyo. Mzaji majazi mursal, basi kazungumza, mimi namsikiliza, afu akamuuliza, wewe unajua majazi? Najua. Nikamwambia majazi ni nini? Kaingia huko, atokea huko, kaingia huko. Nikamwambia bahati mbaya umekuja kukitaja kitu ambacho hujajiandaa nacho vizuri. Ungekuwa unajua majazi, usingetaja majazi mbele yao. Nikaanza kumwelekeza majazi, yaani kaleta ile taarifu ya neno majazi. Watu wa elimu ya balagha wanasema majazi huwa lafdhu almusta'malu fi ghairi ma wudi'a lahu, ni tamko ambalo limetumika katika sehemu isiyostahiki katika mweko wa asili ya lugha. Wakasema lialaqa ma'a qarina almani'a liiradati almaana alasli, haijuzu katika lugha ya Kiarabu kutumia majazi mpaka pawepo pana alaka, pawepo pana karina. Hii alaka na karina, vile hivi vitu viwili vinazuia kukusudia maana ya mweko wa asili wa tamko. Yaani mfano tumemwona mwanadamu anakuja, alafu mtu akasemaje, raaita al-asada yati, umemwona simba anakuja, wakati unamuona ni nani? Mwanadamu.
Sasa haitajuzu kumwita mwanadamu kuwa ni simba mpaka pawe pana alaka, mpaka pawe pana karina, ambapo hivi viwili vinazuia kukusudia maana ya asili ya tamko hili ambalo limewekwa kwa mnyama wa mwituni. Anafahamika simba. Kwa hiyo ukisema simba tunajua kwamba huyu ni mnyama wapi. Lakini kwa nini atajwe mwanadamu kwa simba? Ni lazima pawe pana vitu vingapi? Kwa kuna alaka baina ya simba mwituni na huyu binadamu anaitwa simba, na pawe pana karina, uhusiano uliopo kati ya simba na huyu mwanadamu. Hapo ndio itakuwa inajuzu kumuita mwanadamu ni nini. Wakati alaka na karina ziwe zinasarif, tamko hili lisijuzu kutumika kwa mnyama wa mwituni katika mazingira kama haya. Sawa? Kwa pana alaka ambayo inatuzuia sisi kumuita huyu ni simba yule mnyama wa mwituni. Pale pana karina inatuzuia sisi kumuita yule mwanadamu, kumuita simba yule mnyama mwituni katika mazingira kama haya. Tumeelewana? Nikamwambia haya, nitajia alaka iliyopo kwenye hiyo aya pamoja na karina yake ya kukataza hilo tamko kutumika katika maana yake asili, kwa sababu asili ya tamko ni kutumika ile maana ambayo wenyewe Waarabu wamelitamka tamko hilo kwa maana hiyo. Haijuzu kwako kulitoa tamko hilo kwenye maana hiyo mpaka kuwepo kuna hivyo vitu viwili. Hapo ndio itajuzu kutumia majazi, na hilo ni kwa watu wanaosalimu amri kwamba kuna majazi. Ama vinginevyo kwa jeuri naweza kumwambia hakuna majazi kwenye Qur'ani, wala hakuna majazi kwenye Sunna, wala hakuna majazi kwenye lugha ya Kiarabu. Nitakufanyia jeuri, nitakwambia maneno haya na uwezo ukatoka. Wewe leta hoja zako zote unasema kuna majazi, mimi nitakujibu kwamba hakuna majazi hapo. Hilo ni tamko la asili kwa sababu ya hayo masharti mawili yote hajatimia kwenye matamko hayo. Sasa tukio hili unaonaje? Shia amekuja anaanza kukutatiza kwenye majazi, na majazi juu. Unaweza kaambia hapo baba yako ma wapi yeye bwana. Naam. Kwa hiyo kinachotakiwa Allah atupe elimu yenye manufaa na matendo yaliyokuwa mazuri, lakini inachotakiwa muda wa kuwa sio haramu kusoma. Muda wa kuwa sio haramu kusoma. Watu inabidi wasiache kusoma, inabidi wasome. Sawa? Kuna baadhi pia Ahlus-Sunna wal Jamaa hawasomi elimu ya usulul fiqh. Na sababu unajua elimu ya usulul fiqh katika karne ya pili ya tatu imeingizwa mikono ya Mu'tazila. Wakaingiza falsafa za kiitizali kwa ajili ya kutetea ile mitazamo ya kimu'tazila. Kwa hiyo usulul fiqh ile iliyotoka kwa Imam Shafi'i sio hii iliyopo sasa hivi kwenye vitabu, kwa sababu ishaingia mikono ya Mu'tazila. Baadhi ya Ahlus-Sunna wakasema tusome usulul fiqh. Asili ya mlango wa al-kalam, mlango huu sio mlango wa usulul fiqh. Kiasili mlango huu ni mlango kwenye mambo ya lugha. Kwa nini umeingizwa kwenye usulul fiqh? Mlango huu wa al-kalam kwenye usulul fiqh wameingiza Mu'tazila kwa sababu ya kuingiza ule mtazamo wao batil kwamba Allahu la yatakallam. Na usulul fiqh zote tunazoziona sasa hivi, hata aliyoandika Ibn Uthaymeen ina mlango wa al-kalam. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuiva elimu ya usul imeiva hali ya kuwa tayari milango ya kalamu ishaingizwa kwenye nini? Kwa hiyo imeiva elimu ya usul tayari watu wa batil washaingiza mikono yao. Kwa hiyo imeiva pamoja na yale makosa. Tunaelewana? Sawa. Sasa baadhi ya Ahlus-Sunna wakasema tusome usul fiqh. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna mikono ya Mu'tazila ndani ya elimu ya usul. Sasa ikitokea au Mu'tazila baada ya kuingiza za batili zao wanataka kuwapoteza watu kwa sababu zile batili walizoingiza kwenye usul fiqh. Na wewe usul fiqh umejiharamishia kusoma, inakuwaje? Watapoteza watu. Utapoteza watu kwa sababu ya kujua elimu za usul na wewe hutaki kusoma. Sasa muda wa kuwa sio haramu kusoma, watu inabidi wasome ili watu wa batili wakija na batili zao wanatumia vigezo vya haki kwa ajili ya kuondoa. Jalia kwamba amekuja Mu'tazila anataka kuleta talbisi zake kwa sababu ya elimu ya usuli, alafu akatumia mlango wa al-kalam kwenye elimu ya usuli. Wewe unambana mara moja, naambiaje? Huo mlango wa al-kalam kwenye usuli fiqh kweli. Na ushahidi wa hayo, mwanzilishi wa elimu ya usuli ni nani? Al-Imam Shafi'i. Na kuna ikhtilafu kidogo kwamba inanasibishwa kwa Abu Hanifa. Sasa jalia pamoja na kwamba kauli raji ni Imam Shafi'i, jalia imetoka kwa Abu Hanifa, imetoka kwa Imam Shafi'i. Tutajieni kwenye vitabu vya Imam Shafi'i Tutajieni kwenye vitabu vya Imamu Abu Hanifa ambao wao ndio wameweka kanuni za usulul fiqh, tutajieni kwenye vitabu vyao kuna mlango wa kalam. Ukiwepo mlango wa kalam, tujadiliane kuhusiana na mlango huo. Ama kama hakuna, basi hizo ni batili za nyinyi Mu'tazila, mnataka kupondoa muradi wa maneno ya Allah, muradi wa maneno ya Mtume, ndio maana mkaingiza mlango wa nini? Naangalia kwenye kitabu ambacho ameweka kanuni za usuli Imamu Shafi, ni kitabu Ar-Risala. Katika kitabu Risala hakuna mlango wa kalam, hakuna. Kwa nini? Kwa sababu mlango huo ulikuwa bado hujaingizwa na Mu'tazila. Mu'tazila wamekuja kuingiza mlango huo baadaye. Unaona vizuri. Kwa hiyo natija hapa, tusome tusisome? Muda wa kuwa ni halali inabidi isome. Wapi ya ikhwan? Tukuanzia. Wa fir'auna dhil awtad alladhina taghaw fil bilad فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. Kama Allah katika tawfiki yake katika aya hii. Anasema Allah jalla wa ala baada ya kutaja aqwamu ahlakahumullah, fatamma kalamahu bidhikri qaumi Firaun, baada ya kutaja zile akwamu ambazo ameziangamiza Allah subhanahu wa ta'ala, amewataja watu wa Adi, na tukasema watu wa Adi makazi yao walikuwa wapi? Walikuwa Yaman. Tayeb, naam. Baada ya hapo akawataja watu wa Thamud, na tukasema watu wa Thamud makazi yao walikuwa wapi? Wadi al-Qura, ambao Wadi al-Qura au kwa jina jingine tunaweza kusema Al-Hijri, ambayo hii Wadi al-Qura au kitongoji kinachoitwa Al-Hijri kipo sehemu gani? Baina ya Madina na Tabuk. Wazi ya ikhwan, kwa kukamilisha maneno haya ili hawa ametufahamisha vizuri kuhusiana na hawa wakadhibishaji, akataja pia watu wa Farao. Pale aliposema Allah tabaraka wa taala, wa fir'auna dhil autad, pia Firauni dhil autad. Sawa na tafsiri kwa jina hili, kwa neno hili dhil autad, kwa sababu wanawazuoni wameleta ikhtilafu katika muradi wa neno hili. Kuna baadhi ya wao wamesema dhil autad dhil quwwa, na kuna baadhi yao wamesema dhil autad dhil junud. Sawa, tafsiri zimekuja kama hizo mbili au na nyinginezo kama hizo, na tuangalie tafsiri hizi zinaegemezwa wanawazuoni gani, ili tumetoka na ufahamu mzuri pale tutakapokuwa tumepita katika kauli hii ya Allah tabaraka wa taala. Wa kwanza al-Imam Abu al-Fida Ismail ibn Umara ibn Kathir rahimahullah, katika tafsiri yake katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, wa fir'auna bil autad, ametaja riwaya ya Aufi kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, al-autad al-junud. Kwa maana hii al-junud tukasema maana aya wa fir'auna dhil autad, pia na Firauni mwenye majeshi yenye nguvu tena yenye jeuri. Wazi. Baada ya kutaja kauli hii ya al-Imam Abdullah ibn Abbas akasema hao majeshi alladhina yashudduna lahu amrahu, ambao wao walikuwa wanamtia nguvu Firauni kwenye maamuzi yake. Wayuqalu, panasemwa kana Firaun yutidu aydiyahum wa arjulahum fi autadi min hadidi yualliquhum biha. Pana kauli ya kusema kwamba huyu Firaun alikuwa anawafunga, kwa sababu asili ya neno alwasad au alwasdu ni unaweka hema alafu unagongea vile vijingi kwa ajili ya kufungia hema, vile ndio vinaitwa alwasdu. Umeeleweka vizuri? Vile vijingi kwa ajili ya kufungia hema, wingi wake tunaita autad. Sasa Ibn Kathir anasema kuna kauli kwamba Firaun alikuwa anawachukua wanajeshi wake kwa wakati wamekosea, anapowaadhibu anawafunga mikono yao na miguu yao, alafu kisha katika hivyo vijingi min hadid vya chuma, Yualliquhum biha, anawatundika katika vile vijingi vya kufungia mahema. Umeeleweka vizuri? Naam, anawafunga mikono na miguu, alafu anawatundika kwenye vijingi, wananing'inia hapo, huenda anawaacha mpaka wanapokufa. Moja jeuri alizokuwa nazo Firauni, na hili unaliona ni kubwa sana. Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri Salim ameleta haya kama sita kuhusiana na jeuri alizokuwa anazifanya Firaun, na tutazinukuu biidhnillah miongoni mwa hizo aya kama ikiwezekana zote. Akasema Al-Imam Qatada ibn Di'ama, kana yutidu an-nasa bil awtad, alikuwa Firaun anawafunga watu katika vijingi vya kuwekea mahema. Anasema Al-Imam Suddi, kana yarbatu ar-rajula au kana yurbatu ar-rajulu kullu qa'imatin min qawaimihi, ilikuwa anafungwa mtu katika kila miguu yake na mikono yake, fi watadin, katika kijingi kimoja, thumma yursilu alayhi sakhratan adhima, Firauni kisha akawa anamtupia mtu yule jijiwe kubwa, fatashdahuhu, ikawa linampasua pasua yule mtu, yaani anamfunga mikono na miguu, alafu anamweka anamfungamanisha kwenye kigingi katika vile vigingi, alafu anampiga na jiwe zito. Sawa, miongoni mwa adhabu ambazo alikuwa anazifanya Firaun kwa majeshi yake. Tafsiri hii imekuja kwa maana autad, kwa maana nini? Majeshi, wanajeshi. Anasema Al-Alama Saadi katika tafsiri yake katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, wa Fir'auna dhil autad, anasema ai dhil junudi alladhina thabbatu mulkahu, Firauni ambaye alikuwa na majeshi yaliyokuwa namtia nguvu katika ufalme wake, kama tathbutu al-autadu ma yuradu imsakuhu biha, kama vile vigingi vinavyokaza kile kinachotaka vinavyoshika kwa nguvu kile kinachotaka kushikizwa katika vile vigingi. Unaeleza vizuri? Jalia kuna ardhi tambalale na kuna mtu amekusudia kufunga kinachofungwa kwa ajili ya kukidhibiti kile kinachofungwa, akaamua kuweka vigingi katika ardhi ile ili iwe sehemu ile kwa ajili ya kwenda kufungia vitu. Sawa? Na hii ndiyo maana ambayo imekuja sasa hapa. Al-Allama Saadi ametuletea wajhu wa kusema Allah wa Fir'auna dhil autad na maana asili ya neno alwat. Akasema hivi, asili ya maana watu ni kile kinachofungiwa. Na kwa nini imefasiriwa kwa maana junud? Kwa maana wale wanajeshi wake walikuwa wanamtia nguvu kama vile vijingi vinavyotumika kufungia vitu kwa ajili ya kuvidhibiti. Kwa hiyo majeshi yake alikuwa anamtia nguvu kwa ajili ya kudhibiti ule ufalme wake, kiasi ambacho shari yoyote haiwezi kaingia kwenye ufalme wake kwa sababu majeshi yake ni imara. Nafahamu jamani, hivi vijingi vinavyowekwa vinakuwa ni dhaifu, kwa maana mtu akitaka kunyofoa vinatoka mara moja, vinasimikwa kweli kweli, kwa sababu vinavyofungiwa pale, vile vinavyofungiwa kwenye vigingi vinakusudiwa hata kama vitaleta mashaka, vile vigingi vising'oke. Kwa hali kama hii sasa, majeshi ya Faraun yakawa namtia jeuri Faraun, ikawa yana nguvu katika ufalme wake kama vile vigingi vilivyokuwa vina nguvu kwa yule ambaye ameviweka vigingi kwa ajili ya kudhibitia kila anachotaka kukidhibiti. Wazi ya ikhwan, eh? Tayib. Hapa anasema al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah katika kauli hii ya Allah tabaraka wa taala, wa Fir'aun dhil autad, anasema al-Allama Ibn Uthaymeen, Fir'aun huwa alladhi arsala Allahu ilayhi Musa alayhi salatu wassalam, ni yule mfalme ambaye kwake yeye alituma Allah tabaraka wa taala mtume wake Musa juu yake rehma na amani. Wa kana qad istadalla bani Israil fi Misra, alikuwa huyu Firaun amewanyongesha na kuwadhalilisha bani Israil katika mji wa Misri. Yudhabihu abnaahum, alikuwa Firaun anawachinja watoto wa kiume wa bani Israil. Wayastahyi nisaahum, akawa anaacha hai hawachinji watoto wa kike wa Bani Israili. Anasema Ibn Uthaymeen, waqad ikhtalafa al-ulama, wanawazuoni wa tafsiri na wanazuoni kwa ujumla wamehitilafiana fi sababi alladhi adda bihi ila hadhihi al-fi'lati al-qabiha, wamehitilafiana wanawazuoni kwamba sababu ya msingi ya Farauni kufanya matendo haya machafu, kipi kilimpelekea awaadhibu waja wa Allah katika adhabu kama hii? Akasema hivi, limadha yaqtulu al-abna, kwa nini Farauni alikuwa anaua watoto wa kiume, wayubqi nisa, akawa anaacha watoto wa kike? Faqala ba'dhu al-ulama, wanasema baadhi ya wanawazuoni, inna kahanatahu, hakika wachawi wake Firaun, qalu lahu, walimwambia yeye, innahu sayuladu fi bani Israil, hakika ya hali ilivyo atazaliwa katika Bani Israil rajulun yakunu hilakuka ala yadihi. Akasema kwamba kuna watu ambao kuna mtoto atazaliwa ndani ya Bani Israil wa kiume, ambapo kuangamia kwako wewe Allah amekuhukumu kupitia katika mikono ya kijana huyu. Hii ni sababu ya kwanza. Akaendelea kusema al-Imam Ibn Uthaymeen, fasara yaqtulu al-abna wa yastabqi an-nisa, akawa sasa anawaua watoto wa kiume na anawaacha watoto wa kike. Hii ni moja ya sababu. Na angalia hapo kwa makini, hii ni amri ya Allah au ni utashi wa hao waganga? Waganga walifikiria tu au ni amri ya Allah? Kweli Allah amekusha kuhukumu hivyo? Ikiwa Allah amekusha kuhukumu hivyo, basi hata mfanyeje, lililopanga na Allah litakuwa. Nani ana mfano wa tukio kama hili ndani ya Qur'ani ambalo linawadhihirisha kwamba aliyolitaka Allah hata mfanyeje litakuwa, ima kwenye Qur'ani au kwenye Sunna au katika Uislamu kwa ujumla? Nani anakumbuka tukio ndani ya Uislamu ambalo linaashiria kwamba hata mjitahidi vipi, muda wa kuwa Allah ametaka liwe hivyo litakuwa tu?
Kifo cha mtoto wa Abu
Kifo cha
Jahl,
nani? Akrima alikufa vipi?
nilituambia hapa kwenye tafsiri tutasoma sana, yaani kwamba aliwaekea walinzi wengi sana, hata simba akawacha wote akaenda kama yeye.
Mmoja wa sanadidu Quraysh, sio mtoto wa Abu Jahl, mmoja wa jeuri, nadhani alikuwa nani? Ibn Mu'ayth yule, Uqba ibn Mu'ayth kama sikosea, mmoja wa sanadidu Quraysh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaombea dua mbaya kuangamia, akambashiria mmoja wao kwamba wewe utaliwa na simba. Kwa akawa anajitahidi kujidhibiti ili mradi ile jambo ambalo amebashiriwa na Mtume lisitokee. Lakini ilifika siku amelala katika msafara wao, wamefika sehemu wameweka hema, wakawa wamelala pale na wakaweka ulinzi na wakakoka moto. Unajua ukiwa moto simba aingie sehemu hiyo. Lakini pamoja na ulinzi wote nayo yote waliyofanya, simba akaja akaruka akamchomoa aliyemtaka akaondoka naye. Ikawa kama ilivyobashiriwa kifo chake kilikuwa vile. Na tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, bishara ya kuangamia Abu Lahabi, na mwenyewe yupo hai, na bishara ile inasomwa mbele yake na mwenyewe najua. Ingekuwa kama vipi, sangesilimu tu ili aikadhibishe Qur'an. Lakini je, aliweza kusilimu? Njia yake ilikuwa ni fupi tu. Abu Jahali, Abu Lahabi angesema shahadu an la ilaha illa Allah wa shahadu anna Muhammadar Rasulullah, tayari bishara ingekuwa ni ya uongo. Sawa? Amebashiriwa kwamba ni mwenye kuangamia. Kwa hiyo angetoa shahada ya haki, akaishi kwenye Uislamu, akajidhibiti afe kwenye Uislamu, basi bishara ingekuwa sio kweli. Pamoja na kwamba maneno hayo yalikuwa anasomwa na yeye mwenyewe anasikia kwamba anasomwa, anamzungumza yeye kwamba yeye ameangamia, na kweli kafa kaangamia.
Ilikuwa miaka 10.
Takriban aya hizi zinasomwa kwake yeye takriban miaka 10, na anasikia, angesema tuache nisilimu, lakini haikuwezekana. Wazi ikhwan. Akasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, sababu ya pili, wa min al-ulama man qala, wapo katika wanazuoni wanaosema innahu fa'ala dhalika min ajli an yad'afa bani Israil, an yud'ifa bani Israil, alifanya hivyo ili kuwatia udhaifu bani Israil. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mtawala wa Misri, na Misri ilikuwa imezungukwa na bani Israil wengi.
Na yeye mtawala ni Mqibti na utawala wake uko chini ya Waqibti. Kwa hiyo kukithiri kwa majeshi ya Bani Israili, yani kukithiri katika nchi yake Bani Israili wengi wakawa zaidi kuliko hata nani watu wake. Alafu pia wengi kuna wanaume ambao ndio wanajeshi. Akaona hili jambo litaleta balaa kwenye utawala. Kwa njia yake kufanyaje? Akaanza kuwaua wanaume ili wasipate nguvu Bani Israili ya kuweza kufanya mukawama na utawala wake. Hii ni sababu ya pili ambayo imetajwa na wanazuoni katika tukio hili la Firauni kuwaua Bani Israili. Akasema al-Allama Ibn Uthaymeen, lianna al-umma idha qutilat rijaluha, kwa sababu ya umma utakapokuwa wameuawa wanaume wao, wa utbiqat nisauha, wakawa wamebakishwa wanawake wake, wanawake katika umma huo, dhallat, bila shaka umma huo utakuwa ni dalili. Anasema fal aula au fal awwal ta'lilu ahli al-athar, mtazamo ule wa kwanza ni sababu waliotoa wanazuoni wa hadithi, wathani ta'lilu ahli an-nadhari ahli al-aqli, na mtazamo wa pili wameleta watu wa kutumia rai, watu wa akili. Wala yab'adu an yakuna al-amrani jami'a qad sara illa lihadha al-fi'l. Anasema haiwi mbali kuwa mitazamo yote hiyo miwili ilikuwa ni sababu ya kupatikana tendo hili. Na katika tafsiri chukueni kanuni hii, itakapokuwa aya inabeba maana mbili au zaidi ya maana mbili na maana zote hazina munafati bainahuma, hazina kupingana maana zake kati yake hizo maana, basi inajuzu kuifasiri aya hiyo kwa maana zote na inajuzu kuzifanyia kazi maana zote, muda wa kuwa hazipingani. Na wala sio sahihi kwa mtu kusema maana yako hiyo ni sitaki, maana hii ni sahihi, muda wa kuwa maana hiyo imethibiti na wala hakuna upinganaji, basi sio bora kusema maana fulani dhaifu, maana fulani na nguvu, muda wa kuwa hazipingani. Tumeelewana vizuri eh? Na baada ya hapo akawa Ibn Uthaymeen akataja baadhi ya jeuri alizozifanya Firaun kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah amezisimulia ndani ya Qur'ani katika aya hizi zifuatazo, na ametaja sura pamoja na aya zake. Aya ya kwanza Sura An-Nazi'at ya 24, ambapo Firaun anawaambia watu wake, faqala ana rabbukumul a'la, anawaambia watu wake kwamba mimi ndo Mola wenu mkuu. Katika suratu Adh-Dhariyat aya ngapi? Suratu An-Nazi'at aya 24. Pia katika suratu Al-Qasas aya 38 Firaun alileta jeuri pia kwa Allah akasema, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui nyinyi Bani Israili mna Mungu mwingine kinyume changu mimi. Sawa? Suratu Al-Qasas aya 38. Katika suratu Zukhruf aya 52 Allah amemnukuu Firaun akisema, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin, hivi sikuwa mimi ni bora zaidi kuliko huyu jamaa huyu Musa alladhi huwa mahin, ambaye ni mnyonge dhalili, wala yakadu yubin, wala hawezi kubainisha ile analotaka. Na mnafahamu Musa alikuwa na matatizo ya ulimi, alikuwa sio fasaha, mpaka akamwambia Allah, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana, na ndugu yangu Harun yeye ni fasaha zaidi kwangu mimi katika kuzungumza. Kwa hiyo mtume pamoja na mimi rid an yusaddiquni, ili wapate kunisadikisha maneno yangu kupitia kwenye ufasaha wa nani, wa ndugu yangu Harun. Sasa akasema wala yakadu yubin, mnyonge huyu, lofa huyu, maskini dhaifu, hana nguvu, ashindane mimi na jabari, tena hata kujieleza hawezi, alafu aseme yeye ni mtume, hana lolote. Akamsemea mtume wa Allah, na hili Allah hakuliridhia, ndio maana akalitaja ndani ya Qur'an. Pia Firaun katika sura Zukhruf, hiyo aya sura hiyo ya Zukhruf aya 54, Allah akasema fastakhaffa qaumahu faata'uhu, akawadhalilisha watu wake. Yani istighfa, yani kana kwamba akawafanya hafifu, dhaifu, wanyonge, na wao faata'uhu, akawatia unyonge kwenye akili, akawatia unyonge kwenye utashi, akawatia unyonge kwenye rai. Bahati mbaya nao faata'uhu, wakamtii katika hali kama hiyo. Wazi ya ikhwan.
Tayeb. Akasema pia katika sura Zukhruf hiyo hiyo aya 51, alaisa li mulku Misra, je, mimi sio ndo mfalme stahiki wa Misri? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, hamuoni hata hii mito inapita chini ya miliki yangu, mimi ndo naitembeza hii mito. Afala taqilun, ni Bani Israili, nyinyi watu wa Misri hamna akili, mimi ndo Mungu wenu. Sababu ndio hii. Sawa. Akuishia hapo, akawaambia katika sura Ghafir, kumbuke namba aya, akawaambia wale malai wake, ibni li sarha la'alli attali'a ila al-asbab asbab as-samai fa attali'a la'alli ablughu asbab, la'alli ablughu al-asbab, la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la dhunnuhu kadhib. Angalia jeuri. Hebu nijengeni mnara mrefu, huenda mimi nikafika kule kunakokusudiwa. Nataka nikamchungulie Mungu wake Musa. Mimi namdhani muongo. Kwambia ambia Mungu kule juu. Sasa jengeni mnara mrefu, nataka nikamchungulie Mungu wake Musa. Unaona jeuri? Hizi jeuri zote Allah akamtuma Musa akamwambia pamoja na ndugu yake Harun, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Mkifika kwake nendeni mkamwambie maneno laini, huenda akakumbuka au akaogopa. Hapa panajenga picha moja kwamba Allah Mola wetu karimu hataki kutuadhibu, sisi tunajeuri peke yetu tunajeuri, lakini hakika Allah ana njia zote za kutaka kutuongoza, lakini hatutaki. Wazi. Tayeb. Hapa baada ya maneno hayo Allah tabaraka wa taala akasema, wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad, Firauni mwenye majeshi au Firauni mwenye nguvu ambaye yeye pamoja na watu wake. Hii taghau imekuja kwa lugha jamaa, taghau kwa wingi, sio? Naam. Hii wau jamaa inarejea kwa wale wote waliotajwa hapo nyuma. Pametajwa Thamud, pametajwa Ad, pametajwa na Firaun. Kwa hiyo taghau hapa alladhina, wale ambao watu wote waliopita utajo wao, taghau fil bilad, wao walichupa mipaka kwenye mji. Hawakuishia tu kuchupa mipaka kwenye mji, kwa sababu ya kule kuchupa kwao mipaka kwenye mji, faaktharu fiha alfasad, wakawa wamekithirisha ufisadi mkubwa katika ardhi, kwa sababu alfasadu imma hisia au maanawi, imma alfasadu alhissi au alfasadu almaanawi. Kuna ufisadi wa kihisia na kuna ufisadi wa kimaana. Wewe unakunywa pombe, wewe unazini, wewe unaiba, wewe unadhulumu. Sawa? Umeyafanya hayo uliyofanya katika hali kama hiyo, maana ni kwamba wewe umeleta ufisadi, na ufisadi huu ni ufisadi wa kihisia. Unaona vizuri? Ina maana kwamba kile ulichokifanya natija yake itazusha kuleta mabalaa katika mji. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya uchafu huu, yeye pia anafanya ufisadi katika ardhi. Na watu wanatuma message, naona Alaka Abu Yusuf naye alitumiwa hapo akanitumia mimi. Wanasema ufisadi sio wizi wa mali tu, ufisadi pia kuwa na mke mmoja. Nasemaje jamani? Una ufisadi? Wale wenye wake wawili wanasemaje? Unao ni ufisadi? Abu Ali anaitikia naam. Kwa hiyo katika nahi ya kisheria sio ufisadi, lakini ukiangalia katika nahi ya ijtimaia pia ni ufisadi. Ni nahi ya kisheria, hatuwezi tukasema mtu mwenye mke mmoja ni fisadi. Nahi ya kisheria hala itlaqi sharia, kwa sababu kuoa hata mke mmoja katika itlaqi ya kuoa sio wajibu, ni sunna. Lakini kuna mazingira yanawezekana yakawa ni wajibu, kuna mazingira yanaweza yakawa ni sunna muakkada iliyokokotezwa, na kuna mazingira yanaweza kawa ni makruh, kuna mazingira yanaweza kawa kuoa ni haramu kabisa. Tunaelewana vizuri? Lakini pia inawezekana kuoa mke wa pili ikawa ni wajibu. Sasa kwa huyu mtu ambaye kwake ni wajibu kuoa mke wa pili na haoi, huyu ni fisadi kweli. Wazi? Na pia katika nahia ijtimaia, katika upande wa kijamii, neno hili ni sahihi, mke mmoja ni ufisadi.
Katika upande wa kijamii. Kwa vipi? Kwa sababu hawa ambao hawajaolewa wanaishi vipi? Unaonaje huyu ambaye anafanya uchafu wa zinaa anakwambia mimi bwana anafanya uchafu kwa sababu sina mume, nikipata kunyoa basi naacha. Wenye wake mmoja hamtakuwa mafisadi hapo, ila sisi wenye wake wawili eh? Abako sana Abu Ruqayya semaje?
Baadhi ya watu wanasema kwamba uadilifu wa watu sio unapimwa kwenye wake. Hiyo vipi?
Rudia tena.
Uadilifu wa watu unapimwa kwenye kuwa na wake, yaani kwa mfano kama anasema ile aya Mwenyezi Mungu anazungumzia kwamba oeni wanawake mmoja, wawili, watatu, wanne.
In khiftum alla ta'dilu fawahida.
Wanasema kwamba kila kutaka uadilifu basi wewe mmoja. Sasa wanasema hatuwezi kuwa waadilifu, kwa watu hawapiti
Unaweza ukasema hivi, unaweza ukasema hivi, na hii itakuwa sawa kwa upande fulani. Mfano Abu Ruqayya, wewe una sababu gani kuwa na mke mmoja mpaka leo? Abu Sumaya, una sababu gani kuwa na mke mmoja mpaka leo? Tunaelewana eh? Sasa kwa hali kama hii kuna ishara kwamba labda watu wanaogopea adala. Tunaelewana vizuri. Na mimi naomba niseme neno moja. Sheria ya kuoa ilipotakiwa kuoa kwa mujibu wa Qur'an imeanza na watu wangapi? Naam. Ndio maana wanazuoni wa usuli wakasema al-aslu fi nikahi ta'addud lianna Allah ta'ala qala fankihu ma taba lakum min an-nisa'i.
Wasna.
Asili ya kuoa bwana ni wawili, sio mmoja. Mmoja ni kwa sababu ya dharura iliyotajwa ndani ya aya hiyo hiyo, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kana kwamba ruksa ya kukaa na mke mmoja ni kwa sababu ya hofu ya uadilifu. Sasa hawa waliooa mke mmoja wamepiga hatua, wenzangu wasioa kabisa nao haya, wasioa kabisa nao tatizo gani?
Haya haya yake hajakuwa
Abu Bakar barobaro kama wewe jemedari, Allah akituwafikisha kuingia kwenye uwanja wa mapambano, inshallah tunakutanguliza mbele, kijana mwenye nguvu, hata mmoja bado. Tatizo ni
33 moja.
Allah amekadiria kisheria, amesema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna. Kadari gani wanaita? Naam, maslaha. Allah tukinge ubatili huu. Allah tuwafikishe ikhwa katika upande wa kijamii. Sisi tumepiga hatua kiasi kikubwa sana kwenye dawa, baada ya kuwa sisi pamoja na familia zetu ni chachu katika dawa kwa upande au mwingine, na sisi pamoja na wake zetu. Hebu jalia, alhamdulillah, mimi ningekuwa na wake wawili au tayari mna wote ni talabatul ilmi na maduatu min nahiya kwa wanawake wenzangu, sawa. Abu Sumaya, Abu Ruqayya, Abu Umair na ikhwa wengine wote kwa ujumla, mnaonaje dawa ingekuwa? Na sisi tunataraji kwamba alhamdulillah, hebu angalia hali yangu mimi, hali yake Dr. Yakub, hali yake fulani, wote wapo katika sura ya Uislamu uliokuwa sahihi. Hata ukimwona anapita barabarani anaonekana na madhari haya. Hamuoni kwamba jamani, wote sisi ingekuwa tuna watu zaidi ya mmoja wawili, ingekuwa tunapiga hatua kwenye dawa. Alaisa kadhalika. Yakulu al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, alladhina taghaw fi al-bilad faaktharu fiha al-fasad ay tamarradu wa atau wa aatu fil ardi bil ifsadi. Anasema wamechupa mipaka wakafanya jeuri, alafu wakaeneza katika ardhi ufisadi. Akasema wal adhiyati lillah, wakafanya maudhi makubwa kwa waja wa Allah. Fasabba alayhim rabbuka sawta adhab, Allah akawamiminia adhabu. Na tafsiri hivyo kwa sababu neno saut limetumika katika maana ya kama vile mwadhibuji anapokuja kuadhibu, miongoni mwa njia za kutumika Katika adhabu yake ni kutumia fimbo. Kwa hiyo Allah akatumia ile sura ya kuadhibu kama sura ya mtu ambaye amechukua fimbo kwenda kuwatandika watu, akatumia tamko la sauta, akawamiminia fimbo ya adhabu. Na adhabu hiyo ilikuwa na fimbo kama hizi zinajulikana. Pana alaka hapa baina ya kutandikwa bakora kwa kawaida pamoja na huko alikokusudia kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kote ni kuadhibiwa, na mara nyingi njia ya kuadhibu inakuwa kupitia kwenye nini? Bakora. Wazi ya ikhwan. Ndio maana akasema al-Imam Ibn Kathir, ai anzala alaihim rijzan min as-samaa, Allah akawateremshia ukelele, sauti ambayo iliwatandika kama nini? Bakora. Samaki wakawa wameangamia, wengine wakawa kaannahum ahjazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya. Sawa. Akasema al-Imam Ibn Kathir, wa ahalla bihim uquba, akawathibitishia watu hao adhabu la yarudduha anil qaumi almujrimin, adhabu ambayo mara nyingi Allah anapoileta huwa hairejeshi, haizuii kutokana na watu wenye kuchupa mipaka. Akasema al-Allama Sa'di katika tafsiri yake, alladhina taghaw fil bilad, anasema hadha alwasfu haid, anasema wasifu huu unarudi ai hada ya ila Adi wa Thamud wa Fir'aun, unarejea kwa zile kaumu zilizotangulia kama kaumu ya Ad, kaumu ya Thamud na watu wa Firaun wa man tabi'ahum, bado itarejea pia adhabu hiyo kwa wale wanaowafuata wao. Fa innahum taghaw fi biladillah, hawa wote kwa ujumla walichupa mipaka katika miji ya Allah, wa adhu ibadallah, na wakawa wanawaudhi waja wa Allah. Chukua hili tamko, kuwaudhi waja wa Allah. Hivi jamani, sisi hatuna mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi. Kaifa yakunu izalatu bilqalbi? Achukia. Kwa hiyo mtu mwenye imani dhaifu kabisa katika Uislamu, imani dhaifu ya mwisho ni yule ambaye anaona uovu anauchukia. Kwa hiyo hawa wanaofanya ufisadi wakawa wanafanya maasi, wakawa wanachupa mipaka katika mgongo wa ardhi, waja wa Allah wakiona hivyo wanachukia. Ukiona kwamba uovu unafanyika halafu moyo wako hautetereki, haustuki, basi ujue moyo wako umekufa, moyo wako umekufa. Pia ionekane ni kituko, dai ashirikiana na waovu katika jambo la uovu. Ya subhanallah, huyu bwana inabidi atafute kazi nyingine, kazi ya dawa hiyo. Sio tu moyo wake umekufa, hauchukii ule uovu, lakini pia imethibiti kwamba dai huyu anashirikiana na wale maharamia, yuko pamoja nao wale wenye kuchupa mipaka. Huyu amekufa kabisa moyo wake. Tuelewana vizuri. Na sababu ya kufikia hapo nini? Ukikithirisha maasi, ukikithirisha maasi moyo unakufa. Kalla barwana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Hivyo hivyo, msione wamechupa mipaka, msione wamekuwa wanyonge katika imani kiasi hicho, bali sisi tunatia doa jeusi kwenye nyoyo zao kutokana na yale makosa wanayoyafanya, kutokana na yale maasi wanayofanya. Sasa hii nukta sauda huwa inatanuka kwa kadri unavyozidisha maasi, mpaka mwisho wa siku unalifanya jambo ambalo baadaye ukija kunasihiwa unajiuliza, mimi nimefika vipi huku? Tuelewana vizuri. Itokee mmoja kati yetu, Allah tukinge na shari hiyo. Naonaje umemwona mmoja kati yetu sisi hapa talabatul ilmi yupo barabarani amevaa zake singlendi, nguo zake na pensi mpaka huko anatembea barabarani. Unaona? Au mpo mashehe mnafanya hivyo? Naam. Kule mlimani waga mnatembea kwenye viunga vya chuo kikuu pale na singlendi pamoja na vibuku. Na amna. Na mabwenini, wakiwepo mabwenini ambapo bado kuna mchanganyiko wa watu. Hii bado pia ni katika ufisadi. Huyu mtu anaonekana ni safi.
Tuelewana vizuri. Hali kama hii ukianza katika mtindo kama huo, basi haitakuwa ajabu kukuona siku na wewe umekaa kwenye runinga ya mpira limefungwa goli na wewe gol! Ukiangalia huyu si mwanafunzi huyu, tayari moyo ushakufa. Hiyo ni istidraj, mtu anaporomoka hatua kwa hatua. Sasa ukitaka ubakie salama, usiufungulie moyo wako mlango wa maasi. Wewe unaanza kushabikia mpira leo, umekaa zako, mpira unachezwa, umeweka headphone zako masikioni, sawa? Mimi nasikiliza peke yangu, naficha maasi. Kesho ukipita sehemu mpira unachezwa, kwa sababu tayari ushakuwa na maradhi, unapita ukisikia kwenye redio utasimama kidogo kusikia maneno mawili matatu, alafu lilogo ulipenda kwenye mpira likiwepo pale unaposikiliza, na wewe utachangia. Tumeelewana vizuri? Kwani inawezekana Abu Sumaya kwenda uwanja wa Taifa na kilemba chako hivyo hivyo? Sasa jalia tayari ishakuchota, imekuchota, imekuchota, shetani kakuingia, ngoja na mimi kaangalie mwenyewe leo hii Simba na Yanga. Utaenda na hicho kilemba? Utakiacha kilemba. Halafu watu wanakujua sura yako, utafanyaje ili wasikujue? Unatafuta kapelo, unafunika kidogo. Umeona istidraji hiyo? Umeona istidraji hiyo? Unaondoka katika mstari kwa njia namna hiyo. Hiyo ndio rana ala qulubihi, doa jeusi ndani ya nyoyo zao, bima kanu yaksubun au ma kanu yaksubun, kwa yale maovu waliyofanya. Angalia kama anavyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema kwamba desturi ya mtu anapokwenda kuosha nguo huwa akusudii kuosha nini? Mikono. Lakini anapomaliza kuosha nguo mikono inakuwa michafu. Mfano kama huu ni mfano wa dai anayefanya dawa katika njia ya Allah. Kuna wakati yale anayokataza mwenyewe ni ana maradhi ya yale, lakini kwa kule kukataza hivi atakaa mbele za watu kusema leo bwana tunashukuru Simba ameshinda, wakati anakataza watu mpira, itabakia moyoni mwake kimya kimya. Akiendelea kufanya dawa hii anazidi kujisafisha mwenyewe, akiendelea kufanya dawa, mwisho uovu unaondoka, anabakia katika njia iliyo sawa. Kwa hiyo bil abdadi tatabayanu al-ashya, kinyume mbele vitu vinakuwa wazi. Ukiuwekea moyo wako kwenye uovu, basi ujue moyo wako utagubikwa na uovu. Moyo wako ukijenga kwenye wema, basi ujue moyo wako utajenga kwenye nini? Kwenye wema. Wapi ya ikhwan? Naam, tendeni mbele kidogo. Tunataka tumalizie aya hizi. Tumalizie aya hizi. Japo tusome tunukuu kwenye maneno ya Alama Saadi peke yake. Anasema fa aktharu fiha alfasad, wakawa wamekithirisha katika mgongo wa ardhi ufisadi, wa huwa alamalu bilkufri wa shu'abihi, nako ni kufanya ukafiri na matawi ya ukafiri, min jamii ajnasi almaasi, katika sampuli zote za maasi, huo ni ufisadi. Kwa hiyo ile itilaki ya kijamii, wale watu wanaoiba mali za umma kuitwa mafisadi sio itilaki mbaya, kwa sababu wanadhulumu, na kudhulumu ni maasi, kwa hiyo wanafaa kuitwa ni nani? Mafisadi. Lakini ufisadi usiishie kwa wao, ikajaliwa wao tu kwa kule kuiba mali za umma ni mafisadi, lakini hata wale ambao wanafanya maasi mengineyo yanayojulikana pia hao ni mafisadi. Kwa wasionee wezi wa mali za umma tu, hata wale wazinifu wanaojulikana, hata wale wacheza miziki wanakana vijiguo nusu uchi, hawa pia nao ni mafisadi, kwa sababu haya ni maasi. Kwa sampuli zozote za maasi akaonekana kiumbe wa Allah analazimiana nayo, huyu anafaa kuitwa mfisadi kwa tafsiri za wanazuoni za aya. Akasema Al-Allama Saadi, alladhina taghaw fil bilad, mpaka hapo anasema wasau fi muharabati rusul, wakawa wanafanya juhudi katika kupiga vita mitume na ule ujumbe wa mitume uliowafikia, wasaddu nnasi an sabilillah, wakawa wanawazuia watu na njia ya Allah tabaraka wa taala. Falamma balaghu min al-utuwi, baada ya kufikia katika ujeuri, yani hapo faaktaru fiha al-fasad fasabba alaihim rabbuka sawta adhab. Akasema Al-Allama Saadi, falamma balaghu min al-utuwi, walipofikia ukomo wa kuchupa mipaka, ma huwa mujibu lihilakihim, uovu ambao ulikuwa unawajibisha kuangamizwa, arsala Allahu alaihim min adhabihi sauta adhab, Allah akawatumia wao katika miongoni mwa adhabu zake, akawatumia adhabu ya ukelele, mpaka pale aliposema inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako ni mwenye kuchunga matendo yao wale waovu vile wanavyofanya. Anasema al-Allama Saadi, liman yaasihi, Allah anafanya mirsad, anamchunga kwa matendo yake ya maasi kila mtendaji wa uasi. Yumhiluhu qalila, anampa muhula kidogo kidogo. Thumma yaakhudhuhu akhdha azizin muqtadir, kisha anampatiliza adhabu, ubadilishaji wa adhabu wa azizin, mwenye nguvu, muqtadir, tena mwenye uwezo. Sisi tunaelewana vizuri ndugu zangu, lakini bado tunakariri umma huu kwa maasi wanaoyafanya, adhabu yao haitakuwa kama wale waliotangulia. Adhabu yetu sisi umma huu ni kufanyaje? Ba'suhum bainahum, Allah anajalia adhabu yetu sisi ni kutiana maneno, ugomvi wa dini baina yetu, na hii ni natija nini? Maasi. Watu wasinyang'anie, wasipige kelele, jamani, i'tisam,